Na hatimaye saa tutakapotuita tukajitoe kuja kwako. Roho wako mwema akadumu kuwa pamoja nasi, akadumu kuwa pamoja na wasikilizaji mahala walipo. Leta utulivu, neema yako itufunike. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Amen, amen. Mwaweza kuketi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kahama Net Event. Kahama Net Event. Kahama Net Event. Bwana amekuwa mwema kwetu sana kuturuhusu jioni ya leo tuwepo tena hapa katika kanisa hili la Nyang'hanga kuendelea na sherehe hizi za neno la Mungu, na tunataka kuwashukuru wote ambao mmefanikiwa kuja hapa katika kanisa hili na wale ambao mnatufuatilia katika vituo mbalimbali. Bwana awabariki, mmefanya uchaguzi wa maana. Hapa mlipo ndiyo mahali bora pa kuwepo jioni ya leo, maana Mungu wetu anaenda kuongea na sisi, na tumefurahi kujua ya kwamba wengi mnatufuatilia na wachache tunataka wawakilishe wengine kwa kuwasalimia kama ilivyo kawaida yetu. Kule Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru Arusha, asanteni kwa kuungana nasi na karibuni jioni ya leo. Mirelani, kituo cha Four Ways, watu 100 mpaka 150 kila siku wanahudhuria kituo hicho. Bwana awabariki na karibuni tena jioni hii ya leo. Lakini tumesikia habari ya kutoka kule Bunazi Misenyi, Kagera, kwenye kituo cha soko kuu, mzee wa kanisa Musa Mashauri, tunashukuru kwa kututumia taarifa kuwa nanyi mpo, na tumefurahi kwamba mpo nasi leo. Tunawasalimu na tunawakaribisheni muungane nasi katika sherehe ya neno la Mungu ambalo ametuandalia jioni ya leo. Kutoka kule Mbeya, Chunya Makongorosi, Lawena Masonda anayejulikana vizuri kama baba mzazi, ubarikiwe mno kwa bidii yako ya kuhudhuria katika vipindi hivi. Hapo katika duka lako umeweka iwe kituo, kwenye shule yako na kwenye vituo mbalimbali ambavyo Bwana amekujalia umevifanya viwe watu wanasikiliza neno hili kupitia viweka. Mungu akubariki na aendelee kukuongezea baraka, na kupitia kwako wengi waione nuru.
Kule mpakani kabisa mwa Tanzania na Kenya na Manga kuna kituo cha viwanja vya Twiga. Tumefurahi sana kusikia mko hapo, rafiki yetu Amos unaratibu kituo hicho. Bwana awabariki mno. Sengerema, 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 shule ya msingi, ni wapo vijana wenye mahitaji maalum. Habari ya Sengerema imenigusa sana, ya kwamba mnatufuatilia kwa uaminifu na habari njema wa vijana hawa wenye mahitaji maalum, viziwi, asiyeona na albino, tayari wamelisikia neno la uzima katika changamoto za afya zao, lakini wamelisikia neno la Mungu na wamekata shauri, wamebatizwa. Bwana awabariki sana. Songea, chuo cha ualimu, tumebarikiwa, mko pamoja nasi kule Pea Pea, Mlali, Morogoro, maeneo ya soko kuu. Bwana awabariki sana, asanteni. Tumepata taarifa ya marafiki ambao wametoa vyombo vyao vya kukuza sauti vyao binafsi na wamevitoa kwa kanisa ili watu wa Mungu wasikie neno la uzima pale Mlali. Wote mliofanya hivyo tumewaombea leo. Bwana awabariki na vyombo vyenu viendelee kuwa mbaraka. Lakini tumepata taarifa za kuvutia kutoka mgodini Buriambata, kwenye mgodi wa Buriambata. Asante mzee Sosoma Paulo, mkuu wa mgodi, kwa kuwezesha pawe na kituo kwa kushirikiana na kanisa la Wigo, na tayari watu 11 wamebatizwa. Bwana awabariki sana. Tunamtukuza Mungu kwa ukarimu wenu. Kanisa la Bungu kule Kibiti, asanteni sana. Watu 17 tayari wamebatizwa kule Kibiti. Bwana awabariki sana. Na tunashukuru Makongo Juu. Wiki chache zilizopita kanisa la Makongo Juu lilikuwa ni wenyeji wa mikutano ya net event kama hii, lakini vituo ambavyo vinasimamiwa na watu mbalimbali. Lakini sikiliza muujiza wa pekee. Mama mmoja, Mama Bruno amejitolea kuwapa wote wanaohudhuria mikutano hii vitafunwa. Wanasikiliza neno la Mungu huku wanamung'unya midomo. Mungu akubariki Mama Bruno kwa ukarimu wako, ukarimu mkubwa wa ajabu. Na ndugu zetu wa Makongo Juu, asanteni. Na kule Igekemeja Mwanza, Bwana awabariki nanyi kwa kituo hicho mnakiendesha. Bwana amekuwa mwema, mikutano hii inaendelea kuwa mbaraka mkubwa. Na kama tulivyowashukuru jana wanaATAPE na wanatausi wameshukuriwa leo, nasi tunaongeza sauti zetu kuwashukuru sana Tausi, shirika la Watanzania wanaoishi Marekani, chama hiki cha Watanzania wanaoishi Marekani na ATAPE kufanikisha matangazo haya. Bwana awabariki nanyi taji zenu zing'ae Yesu atakapokuja mara ya pili. Wote wote tuliowataja na ambao hatujawataja, tunashukuru kwamba leo mumetenga muda wa kukaa miguuni pa Yesu ili tusikilize habari za uzima. Leo tutaongea habari ya neno gumu, mapinduzi. Mapinduzi jangwani. Maana yake ni kuondoa mfumo uliopo, na si kuondoa kwa amani, lakini kwa kuulazimisha. Mnapindua, na mara nyingi huwa unaenda na kumuua hata kiongozi aliyekuwepo ili aondolewe kwa nguvu, mfumo mpya uwekwe. Kwamba katika jangwa kuna mapinduzi. Mapinduzi yamefanyika jangwani ya kuondoa, na labda niseme ya kujaribu kuondoa mfumo halali uliopo ili kuweka mfumo usiofaa. Wakati Mungu wako na Mungu wangu wanafanya jitihada, anafanya jitihada za kututoa jangwani, na hizi jitihada zinavyozidi kupamba moto, Tayari juma zima limepita na amefunua kampeni yake na anazidi kuzifunua kampeni juma mawili, wakati anaendelea kufanya kampeni ya kututoa jangwani, adui mkuu wa Mungu Shetani halali usingizi, halali usingizi, naye anaongeza jitihada zake za kufanya mapinduzi, za kupindua mpango mzuri wa wokovu, mpango wa ukombozi ambao Mungu ameuweka ili kuweka mfumo usiofaa. Anafanya mapinduzi. Moja ya vitu ambavyo shetani anajua kuvifanya ni kupindua na kuharibu kazi njema ambayo anaifanya Mungu. Huenda kama kuna mtu mtaalamu wa kutengeneza vitu feki, basi ni shetani. Unajua kuna vitu vinaitwa brand, jina la kitu fulani. Toyota ni brand, Nissan ni brand, basi viko vingi sana. Moja ya hizo brandi nzuri ni viatu vinavyoitwa Adidas. Adidas, ukienda kununua kiatu kinachoitwa Adidas uwe umejiandaa mfuko. Sasa watu wakaona mbona Adidas inatutesa hivi na bei yake ni kubwa. Mtu mmoja akasema ngoja nami nitengeneze fake ambayo itachanganya dunia, na yeye akaja akatengeneza Adibas. Ukiangalia vizuri ndipo utakapogundua, lakini ukiwa na haraka haraka, kama Adidas inauzwa 100,000 alafu akakwambia inauzwa 5,000, utakimbia haraka kununua, maana una thamani ya Adidas. Na shetani ametengeneza kina Adidas wengi, mmoja si mwingine ni fake, ni bandia ambayo sio halali, na ndiyo kazi yake. Kazi ya shetani ni kuja karibu na kile alichokitengeneza Mungu, na ukiviangalia kwa macho ya karifanana na wala huwezi ukaona tofauti ya haraka. Mtu akiandika Adidas na mwingine akaandika Adibas, inabidi uwe mwangalifu sana kujua hapa kuna D badala ya B, na inabidi uwe mwangalifu sana kuijua hata ile logo. Logo ya Adidas haifanani kabisa na logo ya Adibas. Hata simu za mkononi, kuna simu zinaitwa iPhone. Hey, ni za thamani sana wapendwa. Kuna simu na simu, zipo simu na zipo simu, na sio kila simu ni simu. Sasa kuna simu inaitwa iPhone ambayo ukiangalia kwa haraka haraka huwezi ukaona utofauti na zingine, sitaki kuzitaja maana mmezishika mkononi. Unaweza usione tofauti kubwa sana. Sasa mmoja akaona, kwa nini teseke? Simu ambayo naweza nikanunua kwa 50,000, unaenda dukani unaikuta simu tu ya mkononi. Akatengeneza kitu kama iPhone kabisa. Shetani bwana anajua kufanya bandia, na akatengeneza, ukikaona unaweza ukadhani ndio kale ka iPhone, na usipokuwa mwangalifu kuiona ile logo yake. Na huyu alikuwa mjanja, logo ya iPhone ina weusi mkubwa zaidi, alafu hii nyingine inafanana fanana na iPhone, haina ule weusi ambao original yenyewe inayo. Na usipokuwa mwangalifu utatoka na fake, na wakiita watu wenye iPhone na wewe utasimama kwenye mstari na wakija kukagua utajikuta umetia aibu. Ni sawa na viatu vya Nike, kwamba unakutana na viatu vyote vimeandikwa Nike, lakini usipokuwa mwangalifu unaweza ukadhani kila Nike ni Nike. Sio kila Nike. Nike nyingine sio Nike. Original logo ile ya picha Katiki kake kale ni kafupi, ukiangalia feki katiki kake sasa usipojua wanaweza wakaita wenye Nike mje hapa mbele, alafu mtu akaja kukunong'oneza akakwambia yako ni sio yenyewe. Utatia aibu. Shetani ni mzuri kufanya mapinduzi, ni mzuri kutengeneza ambavyo sio asili. Na katika harakati hizi za kutoka jangwani, Bwana jioni ya leo anataka tuwe waangalifu sana. Kama tulivyoona kwenye somo la kwanza, Mungu wetu alipanda bustani nzuri sana ya Edeni. Aliumba kila kitu kilikuwa chema sana, lakini tulisoma katika Mathayo 13 mstari wa 24 na 25 kwamba mpanzi alienda kupanda. Usiku adui naye akaja akapanda magugu. Shetani shamba. Hana shamba lake, hana mahali pa kupanda, anasubiri lile shamba ambalo Mungu amelipanda ili na yeye aende akapande ambacho ni kibaya. Dunia haikuwa jangwa, dunia ilikuwa ni nzuri ya kupendeza alivyoipanda katika uzuri wake. Shetani naye akaja akapanda mbegu mbaya, na matokeo yake dunia hiyo kuwa bustani nzuri ikageuka kuwa jangwa. Majangwa hayakuumbwa na Mungu. Katika kitabu kile cha Mwanzo 3:18, dhambi ilipoingia miiba na michongoma ikaota. Haikuumbwa miiba, haikuumbwa michongoma, havikuumbwa vidudu kuharibu. Ilipokuja katika shamba na Yesu akapanda vitu visivyofaa. Kiwanda cha shetani hakijui kutengeneza vitu original. Kiwanda cha shetani kimebobea kutengeneza bandia, kimebobea kuharibu kila kitu ambacho Mungu amekitengeneza vizuri. Mungu alipanda bustani nzuri, shetani amepanda jangwa. Mungu alipanda uzima wa milele, shetani akaleta uharibifu, kifo na mauti. Mungu alipanda afya nzuri, shetani ameleta magonjwa. Mungu alipanda ndoa yenye furaha, shetani ameleta ndoa yenye magomvi na majuto. Mungu alipanda vyakula vizuri vyenye kujenga ndivyo viliwe, shetani amefundisha watu kula vibaya na vyakula vimeleta madhara makubwa. Mungu alitengeneza vitu vitakavyotuletea juisi tamu, shetani akavitumia hivyo hivyo kutuletea pombe kali. Shetani ni mzuri kutengeneza bandia, kupindua kila jema aliloliumba Mungu. Yeye ni expert wa kupindua, na shetani ni mtaalamu wa kugeuza vibao, kuondoa na kuchanganya watu mwelekeo unaopaswa. Shetani mtaalamu mkubwa sana wa kupindua kila kazi njema ya Mungu, na kusudi lake tubakie jangwani. Lakini wapendwa, Mungu ametuita katika mikutano hii tuugundue uongo wake. Tukiugundua asipotee mtu, asipotee yoyote. Unajua, alianza kuyafanya haya mapinduzi yake kwa mabavu. Alianza kufanya mapinduzi yake kwa mabavu, na alipigana na kila waliokuwa wanafanya mambo mazuri. Alimuua Habili, alikuwa ndiye mfia dini wa kwanza. Aliua na kumwaga damu za kila aliyekuwa msafi. Alimuua Nabii Isaya kwa sababu alikuwa anaongea ukweli, akamuua Stefano, akawaua mitume wa Yesu. Hakuna mtume wa Yesu yeyote aliyekufa kifo kizuri. Shetani aliwaua kikatili alipotaka kuingia kwa nguvu kwa kanisa la Mungu. Waaminifu walisimama imara, wakakataa, na walipokataa wengi waliuawa, wengi walichomwa moto hadharani kama John Huss. Wengi walitupwa kwenye matundu ya simba, wakaliwa na kuuawa kikatili sana. Akamkata kichwa Mtume Paulo, akamkata kichwa Petro, na alipoona Alipokuwa kila akifanya huo ukatili, kitu cha ajabu ni hiki: alipokuwa akiua mwaminifu mmoja, waaminifu 100 wananyanyuka kumfuata. Alikuwa kila akidhani anazima ukweli, anamuua huyu, angaifu, wanasimama wanamfuata. Akagundua uaua aisadi, nitengeneze bandia nijiingize ndani yao. Shetani akaingia, akajichanganya, akaingia ndani ya kanisa. Wale vibaka wakaomba kazi za uchungaji, wakaomba kazi za upadri, wakaingia na wakaanza kufanya mapinduzi, wakaanza kuliondoa neno la Mungu, na sasa bila vita, bila kumwaga damu, wakaanza pole pole kuishusha bendera ya ukweli, wakaanza kupandisha bendera ya uongo. Pole pole bandia ikaingia. Wapendwa wengi tutashindwa kutoka hili kwa kuwa tuko chini ya ufalme ulioleta mapinduzi jangwani. Na jioni ya leo wito ni huu: toka mpendwa kwenye ufalme bandia, nenda kwenye ufalme original wa Yesu Kristo. Ondoka kwenye Adibas, nenda kwenye ukiwa chini ya ufalme ulioleta mapinduzi, huyo atakupeleka kwenye jangwa lingine. Mara nyingi unaweza ukadhani unamwabudu, kumbe tayari tumetolewa kwenye mstari. Mtume Paulo aliandika kwenye Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 3 na wa 4. Wathesalonike wa pili alipokuwa akiongea habari ya siku za mwisho kabla Yesu ajaja, Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 3 na wa 4, Paulo anaongea habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, na kulikuwa na udanganyifu mwingi na wengi walihubiri habari ya kuja kwa Yesu bandia, na Paulo akataka kunyosha awaelekeze watu juu ya Yesu halisi. Wathesalonike wa pili sura ya pili ni unabii ambao aliutoa Paulo na unatimia leo, mstari wa 3 na wa 4. Mtu awaye yote asiwadanganye. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji hiyo siku ya mwisho, hiyo haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, nuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mstari wa 4, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na kuabudiwa, hata yeye mwenyewe. Hapa napaogopa zaidi. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akita nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu bandia. Na bandia hiyo ya mpaka katika ulimwengu wa kiroho. Kumbe si kila mchungaji ni mchungaji. Kumbe si kila kiongozi wa kiroho ni kiongozi wa kiroho. Kumbe si kila Biblia na kuhubiri anatupeleka wenyewe eti unabii unasema ataketi kwenye hekalu la Mungu, yeye mwenyewe akijidhani kuwa ndiye Mungu. Inawezekana, inawezekana baadhi yetu tunaendelea kuabudu tukidhani tunamwabudu Mungu mwenyewe, kumbe tunaabudu Mungu bandia. Inawezekana tuna bidii sana katika kufanya mambo ya kiroho tukidhani ya kwamba tunamfanyia Mungu wa mbinguni, kumbe tunamfanyia nguvu nyingine. Lakini habari njema ni hii: Wote wenye dira hii hawatapotea. Wataugundua uongo na huyo muongo asubuhi asubuhi kabisa, na watamkataa. Hawatakubali kuwa chini yake. Na Bwana Yesu amesema maneno haya ya kututia moyo katika kitabu cha Mathayo sura ya 15. Matano, Bwana Yesu ametutia moyo kwamba mwacheni huyo adui aendelee kupanda panda magugu, aendelee kupanda panda vitu vibaya ndani ya shamba. Habari njema ni Mathayo 15 mstari wa 13. Neno linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haleluya! Mwache aendelee kupoteza muda kupanda. Pando sio la Baba wa mbinguni litang'olewa, na kama hilo pando litaendelea kuchelewa chelewa na litajichanganya changanya sana. Mathayo 13:30 anasema yaache akuwe pamoja, ni swala la muda tu. Siku ya mavuno tutajua nani ni Adidas, nani ni Adibas, tutajua. Mungu anasema ni swala la muda, watoto wake hawatadanganywa. Tukiwa na dira la Mungu hatudanganyiki. Siku hizi kuna zile noti feki, noti feki, na wataalam wamegundua namna ya kutengeneza vifaa vinavyogundua noti feki. Kwa hiyo ukienda kwenye duka ukatafuta duka la dola, kuna kakipimo kale kakipimo kanaitwa detector, kanaitwa counterfeit bill detector. Ni kachombo kakugundua noti feki, ya kwamba ukileta kitu chako feki kikipitishwa pale, alama nyekundu kuonyesha ya kwamba wapendwa, detector, kitambuzi cha feki zote za kiroho la Mungu. Na tukiwa nalo hili, kila uongo utakaopitishwa hapa utamulika na hakuna mtu wa Mungu atakayedanganywa. Kila fundisho likija, neno la Mungu ni ya kugundua. Moja ya mapinduzi ambayo yamefanyika jangwani ni mapinduzi ya pumziko. Mapinduzi ya pumziko. Tumeongea habari ya pumziko jana kwamba Mungu wetu ametupa zawadi, zawadi ya off day, Sabato. Na alipotupa zawadi hii akaiweka kwenye, unajua kuna watu wakiambiwa ni zawadi anasema sasa si ni zawadi, naweza nikaikubali au nikaikataa. Na tulisema vizuri jana, una hiari ya kuikataa, ila huna hiari ya kuepuka matokeo ya kuikataa. Unaweza ukasema mimi ni zawadi na zawadi hiyo nimeikataa, sawa, lakini yako matokeo mabaya ya kukataa hiyo zawadi yenyewe hatuwezi kuyakwepa. Pumziko jana ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu amewapa watoto wake, na shetani anaionea wivu, hataki watoto wa Mungu wapumzike, hataki. Na nikisoma neno la Mungu ninaona hii tofauti iko kubwa mno. Mungu anaposisitiza pumziko, shetani anasisitiza kabisa lisiwepo, maana anajua kama ilivyo kwa afya ya kimwili. Unajua, usipopumzika kwenye afya ya kimwili, kinga ya mwili inaenda chini. Kwa hivyo mafua vikija vinakubeba, kaugonjwa fulani kakija kanakubeba. Shetani anajua kwamba hata katika ulimwengu wa kiroho usipopumzika na kuwa na muda wa kukaa na Mungu, vimafua vya kiroho vikija vinakubeba. Kila kitu kidogodogo kikija kinakubeba. Anajua, na anajua kabisa dawa ya kutufanya tumalizwe kiroho, kimwili, hata afya ya akili. Dr. Pascal anatuambia hapa, afya ya familia, kila aina ya afya inategemea pumziko. Tulisoma jana na nataka tusome tena leo Kutoka sura ya 5. Unajua Farao anamwakilisha shetani, na wana wa Israeli wanatakiwa kupumzika. Alikasirika sana. Tulisoma jana na nataka tusome tena leo. Musa na Haruni wakaenda kuambia wana wa Israeli, Mungu ametutuma, muda wa kuwaweka huru umefika, na tunaanza kwa tangazo la pumziko. Tangazo hilo lilipotangazwa, Farao akakasirika kama shetani anavyokasirika kila watoto wa Mungu wanapopewa pumziko. 5 kuanzia mstari wa 4, mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Mstari wa 5, kisha Farao akasema, tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Mungu anataka watoto wake wapumzike. Shetani anasema no, kupumzika hapana. Zaburi 127, nalipenda hili fungu. Kufanya kazi ni muhimu, tufanye kazi kwa bidii sana. Lakini Zaburi 127 mstari ule wa pili, Zaburi 127 mstari wa pili, neno la Mungu lina haya ya kusema: kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala. Si tumo humu ndani au? Tumo jamani. Mimi mwenyewe nimeamka leo saa 11 asubuhi. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Ninapenda mstari wa mwisho. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Moja ya zawadi Mungu anazompa mpenzi wake. Asemi tusiamke mapema. Tumefundishwa umuhimu wa kuwahi kuamka na kufanya kazi kwa bidii, lakini ukifika muda wa kulala, eti Mungu humpa mpenzi wake usingizi. Wakati Mungu anampa mpenzi wake usingizi, shetani yeye anafanya nini? 57. Isaya 57 mstari ule wa 19. Isaya 57 mstari wa 19. Tutasoma mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Neno linasema, mimi nayaumba matunda ya midomo. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani kwake yeye aliye mbali, kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bali wabaya, sikiliza sasa kinyume chake, wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Anahitimisha, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hakuna. Wakati Mungu anawapa watoto wake pumziko, hakuna amani kwa wabaya. Lakini kama kuna tofauti kubwa nimeiona ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14. Ni sura hiyo hiyo ya 14, lakini inayaelezea makundi mawili ya watu. Mungu anataka watu wake wapumzike. Shetani hatoi pumziko. Jioni ya leo ukitaka pumziko, amani na furaha ya kweli, mkatae mfalme bandia, mkubali mfalme original. Yesu atakupa amani, furaha, pumziko. Na baada ya tabu za dunia hii huwa kuna tukio linalotuumiza la kufiwa na wapendwa wetu, wanalala mauti. Na eti kuna nyakati Mungu huruhusu watoto wake walale usingizi mrefu kuliko usingizi huu tunaolala kila siku, kifo. Sasa ona tofauti inayotokea kati ya wanaomcha Mungu Na wasiomcha Mungu. Katika Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri, heri, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika, kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Wanaokufa katika Kristo wanakufa kwa amani, wanapumzika. Lakini angalia tofauti ya wale ambao hawafi katika Kristo. 14 hiyo hiyo mstari wa 11. Ona tofauti kubwa. Mstari wa 11, na moshi na maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawana raha hao wamsujudio mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Maelezo hayo tutayaeleza kabla hatujamaliza mkutano huu, lakini hawana amani mchana wala usiku. Wapendwa, tupokee pumziko la Yesu, maana yuko pale kutupatia amani, furaha. Mungu anaposema siku ya Sabato ni siku ya pumziko, hasemi ni siku ya kusali, hasemi ni siku ya kwenda kanisani. Hayo yote yanafanyika, lakini mzigo alionao ni watoto wake wapumzike. Wakati Mungu anasema wanangu wapumzike, toka jua linapozama mpaka jua linapozama, shetani hataki wapumzike. Yeye anasema njoo tu kanisani kwa masaa mawili, kimaliza kafungue duka lako. Hataki wapumzike. Mungu anaposema waache kufanya kazi zao, hata hisia zao, hata mawazo yao, hata maneno yao yapumzike, shetani anasema hapana, wahi tena ile ibada ya mapema kabisa asubuhi, ukimaliza shika jembe, nenda shambani. Hataki wapumzike. Mungu wako anataka upumzike. Najua shetani alianza kupambana na kwanza kuibadilisha siku ya Sabato, akaitoa siku ya saba ya juma kama tulivyoona jana, siku ya Jumamosi, akaipeleka siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Na basi tusherekee kufufuka kwa Yesu, na maelezo mengi mazuri mazuri sana. Lakini kama tulivyosema jana, ombi la Yesu kabla hajaondoka kwenye Yohana 17 mstari wa 21, Yohana 17:21, aliomba wote wawe na umoja. Anataka watoto wake wawe na umoja. Hafurahi kuona watoto wake wengine wanafanya hivi na watoto wake wengine wanafanya vile. Wapendwa, Yesu hakuwahi kufundisha kwamba watu waache amri ya kuabudu siku ya Sabato na kupumzika, waende kuabudu siku atakayofufuka. Alijua atafufuka, alijua, lakini hakufundisha hivyo. Katika Biblia, Agano Jipya limeeleza mafungu 8 ambayo yanaongea habari ya siku ya kwanza ya juma. Fungu 8. Na mafungu hayo yote hakuna hata moja ambalo Yesu alisema litumike siku yake ya kufufuka itumike kama siku ya Sabato. Hajatukataza kuabudu Jumatano, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, hajatukataza. Hajatukataza kufanya ibada hata mara 5 kwa siku, hajatukataza. Lakini Chochote tunachokifanya kisiondoe agizo lake, amri yake takatifu, kwamba watoto wake wote wakusanyike siku ya saba. Mathayo 28 mstari wa kwanza aliongea habari ya kufufuka kwake. Luka 24 mstari wa kwanza aliongea habari ya kufufuka kwake. Marko 16 mstari wa pili aliongea habari ya kufufuka kwake. Yohana 20 aliongea habari ya kufufuka kwake. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7 lilikuwa kusanyiko la watakatifu, tena lilikutana usiku, maana Paulo alitaka kusafiri siku inayofuata. Haikuongea habari ya Sabato. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 2, siku ya kwanza ya juma iwe siku ya kukusanya michango, haikuwa siku ya ibada. Mafungu haya yote hakuna lolote ambalo linahamisha Sabato ya amri ya 4 kutoka siku ya saba kwenda siku ya kwanza ya juma au siku yoyote. Unajua Yesu alikuwa wazi sana. Kuhani mkuu alimuuliza katika kitabu kile cha Yohana sura ya 18 mstari wa 19 hadi 21. Alimuuliza kuhani mkuu alimuuliza Yesu, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu kuhusu wanafunzi wake, kuhusu mafundisho yake. Kuhani mkuu alimuuliza. Sikiliza jibu la Yesu. Yohana 18 mstari wa 20, Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, nilifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala mimi sikusema neno lolote kwa siri. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wao waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena. Yesu angelitaka Sabato iwe Jumapili angesema. Alikuwa haogopi kitu, angesema. Kinyume chake, wapendwa, Yesu aliwaonya hata wanafunzi wake ya kwamba uangamivu wa Yerusalemu unakuja, na huo uangamivu utakapokuja, katika Mathayo 24 ambayo hatukuiweka kwenye mafungu ya leo, Mathayo 24 kuanzia mstari wa 18 na kuendelea, aliwaambia kwamba Warumi watakuja, na ombeni siku hiyo watakayokuja kuwavamia Yerusalemu isiwe siku ya Sabato. Na unabii huo ulitimia miaka 40 baada ya Yesu kuondoka. Yesu alijua miaka 40 baada ya yeye kuondoka, kupaa kwenda mbinguni, bado Sabato itakuwepo. Na wapendwa, badiliko la Sabato lilitabiriwa na manabii wote. Danieli 7:25 na Ufunuo wote walitabiri. Danieli 7:25 anaongea juu ya nguvu na mamlaka, kwamba atanena maneno kinyume chake aliye juu, atawadhoofisha watakatifu, ataazimu kubadili majira na kubadili sheria za Mungu. Na hilo hakika lilifanyika. Badiliko la Sabato lilifanyika. Unajua, ukitaka kuongea habari ya historia ya Ukristo huwezi kuliacha kanisa la Katoliki. Maana kanisa la Katoliki ambalo liko kule Rumi lilikuwa moja ya makanisa yaliyohudumiwa na mitume. Hata kwenye Biblia barua nzima ya Warumi iliandikwa kwa hilo kanisa, wakati lina msimamo thabiti, wakati liko chini ya uangalizi wa mitume na watumishi wa Yesu waliokuwa wakililisha na kuendelea nalo. Lakini kadri miaka ilivyokuwa ikienda, kanisa hili lililokuwa waaminifu, shetani akapambana nalo likashinda na kushinda. Lakini shetani aliposhindwa akaingiza ile mbinu, akajichanganya, akaingia ndani ya kanisa hili la Kikristo. Na shetani kwa bahati mbaya Akalitumia hili kanisa kuanzisha. Historia inasema lilikuwa ni baraza la kanisa la Kirumi, na historia ya kanisa la Katoliki pia inayaeleza haya vizuri. Lilikuwa ni baraza la kanisa. Walikaa wakasema, sasa mbona tuna waumini wengi ambao wanaabudu Mungu jua, Mungu yule mpagani, sina sisi tungeabudu siku yao ili na wao wasijisikie vibaya. Wasijue kumbe ni mbinu ya shetani ndiye anawatoa pole pole kwenye mstari. Na wapendwa, ilikuwa ni kula ya kanisa. Mungu anawapenda Wakatoliki na anawakumbusha ujumbe huu kwamba dira haikukubali mabadiliko hayo. Dira ya neno la Mungu bado mpaka leo inasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Dira bado inasema, na Mungu ni mwema. Wengi walizaliwa wakijua hivyo, lakini walipopata ujumbe, wengi wengi walinyenyekea kufuata neno linavyosema, kwa sababu Biblia inasema ni heri kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wanadamu wanaweza wakakaa wakaamua choo kijengwe wapi. Wanadamu wanaweza wakakaa kwenye baraza wakaamua kanisa tutumie ramani gani kulijenga, lakini wanadamu hawaruhusiwi kupiga kura kubadilisha agizo la Mungu. Mungu ana mamlaka kuliko maagizo na vikao vyote vya wanadamu. Yesu anatuita jioni ya leo tumkubali. Na anasema ni rahisi, linaweza ikawa gumu, lakini ni rahisi. Mahali pazuri pa kuanzia, nipende mwanangu. Ukinipenda utazishika amri zangu, nazo sio ngumu, ni zawadi kwako, utazishika. Jioni ya leo anasema tumwandame yeye, tumwandame yeye na tukubali, tuombe neema yake ituongoze. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Ukisikia anaongea na moyo wako, muombe akupe nguvu, umtii. Ni hilo tu. Na umwambie Yesu, yawezekana gharama ikawa kubwa, lakini nitakutii wewe kuliko wanadamu. Hilo ndilo ombi langu jioni ya leo. Wangapi wangependa kuungana nami kuomba ombi hilo? Simameni tuombe kwa pamoja. Bwana wabariki kituoni. Simameni tuombe kwa pamoja. Na tunapoenda kuomba, nataka kutoa nafasi leo tena. Tumepata taarifa leo, mpaka sasa watu zaidi ya 2,000 katika kanda hii wamebatizwa. Wamekubali kuiacha dunia na wamechagua kumfuata Bwana Yesu. Tutakapokuwa tukiimba wimbo huu, nitakuandama kote. Kama ungependa kujiunga na kundi hilo, njoo mbele na wewe, wachungaji watakuwa hapa kukupokea. Njoo hapa mbele tu, piga hatua, fanya uamuzi leo, jiunge na hao, jiunge na hao waliofanya uamuzi thabiti wa kumfuata Yesu kwa gharama yoyote. Piga hatua, njoo mbele. Bwana Yesu anakusubiri. Nitakuandama kote utakapoagizwa. Njoo, njoo, njoo. Wewe ukiniongoza nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Njoo mpendwa, kwa neema yako Bwana napenda.
Haleluya, Bwana asifiwe. Njoo, njoo, njoo. Njia ijapo paruza kwa miiba na endelea kuja, endelea kuja, endelea kwenye vituo vyetu. Sogea mbele, sogea mbele kwenye vituo vyetu. Hata wewe uliye nyumbani, karibu, karibu na skrini yako. Mungu anakuona. Karibu, karibu, tendo dogo la imani, tembea, njoo. Ulinifia, njoo. Bwana akubariki. Endelea kutembea, Bwana awabariki. Hofu kabisa. Endelea kuja, piga hatua, njoo. Kuandama nijapo abu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama. Sogea rafiki, nitakuandama kote, ulinifia kwa neema Bwana, napenda kuandama nijapo ona uki na mateso makali. Endelea kuja mpendwa, ulioko kwenye vituo, njoo mbele tu, usiangalie mtu mwingine. Leo ni wewe, leo ni wewe. Mwandame, mwandame Bwana, mwambie nitakuandama. Alikufia. Tunaenda kufunga, tunaenda kufunga. Tembea, tembea, njoo mbele, tembea, usifungiwe nje. Endelea kutembea, usifungiwe nje. Napenda kuandama. Beti la mwisho. Ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikisa, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia kwa neema yako Bwana, napenda. Tunaenda kuomba, usisite. Tunaenda kuomba. Hata ninapoomba njoo, hata baada ya ombi hili njoo. Wote tulioko vituoni, usiondoke kabla hujajiandikisha kwa ubatizo. Kubali zawadi ya Yesu, kubali, kubali, kubali original, usikubali mapinduzi ya shetani. Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako jioni ya leo, umeliweka wazi mno. Shetani amefanya mapinduzi, anajaribu kukutoa kwenye kiti chako cha enzi ili atudanganye. Uongo wake tumeugundua leo Bwana, na tunaujua ulimshinda, na hata jioni ya leo umemshinda kwa damu yako. Watu wako wamejitoa, wapokee, wasamee. Kwenye vituo wamejitoa, hapa kanisani wamejitoa, wapokee. Tunaporudi majumbani mwetu, tupe amani, tupe faraja, na kila aliyejitoa Bwana mpe shangwe moyoni kwamba umempokea. Tukaribishe tena kesho, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha yako.
Uongozi wa shule ya sekondari Bunda mkoani Mara unatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2024-2025 katika michepuo ya CBG, EGM, HGE, HGK, HGL na HKL. Masomo yataanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Shule ina mazingira bora ya kujifunzia na kufundishia. Shule ina maktaba na maabara za kisasa. Shule ina nafasi za watahiniwa binafsi, yani private candidate. Pia nafasi za kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu zipo. Sasa basi, kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0758 779471 na 0743 687486 au tembelea tovuti yetu ya www.ikizuhighschool.ac.tz. Ikizu High School, nothing but the best.
Uongozi wa Nyanza Adventist High School iliyopo Mahina jijini Mwanza unawatangazieni watu wote nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Nyanza Adventist High School ni shule inayoendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Shule ina mazingira mazuri na tulivu ya mwanafunzi kujisomea. Shule ni ya kutwa na bweni. Shule ina walimu wabobevu katika ufundishaji. Nyanza Adventist High School inafanya vizuri kitaaluma na katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2023 Division 1 walikuwa 54, Division 2 walikuwa 57 na Division 3 walikuwa wanafunzi 6. Hakuna Division 4. Kumbuka masomo ya Preform 1 mwaka 2024 yataanza tarehe 16 Septemba hadi tarehe 13 Disemba mwaka 2024, na mwanafunzi wa bweni atalipia 250,000 tu na mwanafunzi wa kutwa atalipia 150,000 tu. Jiunge sasa kwa kuichagua Nyanza Adventist High School na ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo na maelekezo wasiliana nasi kupitia simu nambari 0684 187 747 au 0694 719 451. Nyote mnakaribishwa.
Uongozi wa shule ya sekondari Bupandagila Adventist inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza Kusini unatangaza nafasi za masomo za kujiunga na kidato cha tano mwaka wa masomo 2024-2025 kwa tahasusi zifuatazo: HKL, HGE, CBG na PCB. Shule ina kituo cha mitihani kwa wanafunzi wa kujitegemea katika kidato cha pili na cha sita. Pia shule ina nafasi chache za kuhamia katika kidato cha kwanza na cha tatu. Shule inatoa masomo ya ujasiriamali, yaani mapishi, ushonaji wa nguo, utengenezaji wa sabuni, mafuta ya kujipaka na ufugaji wa nyuki. Pia somo la kompyuta linatolewa shuleni hapo. Shule iko katika halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Sasa basi, kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0624 23 11 29 au 0784 38 03 64 au tembelea tovuti yetu ya bassadventist.ac.tz. Karibu Bupandagila Adventist kwa elimu bora na malezi bora.
Tanga, Tanga, Tanga. Hii ni furaha yetu, maana imeandikwa, furahini katika Bwana.
Kwa
Kanisa la Waadventista wa Sabato Donge Tanga wanakualika katika tukio kubwa la Donge Big Day, Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana kwa ajili ya changizo la ujenzi wa nyumba ya ibada, huduma itakayoambatana na maombi maalumu ya kuliombea taifa, ambapo takriban shilingi milioni 300 zinakusudiwa kukusanywa siku hiyo.
ga ha yo
Mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Rajabu Abdurahmani Abdalla, akiambatana na mkuu wa wilaya ya Tanga Mheshimiwa James Kaji pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo jijini Tanga.
ga a
Huduma ya uimbaji itakuwepo ikihusisha kwaya za kanisa la Waadventista wa Sabato jiji la Tanga.
huduma sa
Nasema hivi, waweza kushiriki mibaraka hii kwa kutoa sadaka yako ya ujenzi huo kwa akaunti ya NMB namba 44 21 00 06 016, jina la akaunti SDA Church Donge Buildings.
hii si ya kukosa.
Wote mnakaribishwa.
Unaangalia Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha.
Tenda dhambi, nilijitenga mbali, akaja Yesu Kristo, kaosha dhambi zangu. Najivunia Yesu, ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe dhambi, kanipa ushindi. Najivunia Yesu, ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe dhambi, kanipa ushindi. Tukirudia dhambi, twamhuzunisha Mungu, twamrudisha Yesu pale juu msalabani, na tukiziungama, yeye ni mwaminifu kuziondoa dhambi, hutusafi kabisa. Najivunia Yesu, ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe dhambi, kanipa ushindi. Najivunia Yesu, ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe dhambi, kanipa ushindi. Najivunia Yesu, ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe dhambi, kanipa ushindi. Najivunia Yesu, ndiye mkombozi wangu, ni wangu, kanisamehe dhambi, kanipa ushindi. Kisa cha wanawali kumi wamngoja Bwana wao wamlaki, watano ni werevu, watano ni wapumbavu. Wangojea hadi usiku na taa zaisha